Kwa majina naitwa Dr. Fyumagwa Hassan kutoka GEL Medical Tourism Agency. Leo hii tupo katika hospitali ya Taifa Muhimbili. Tumefika hapa kwa ajili ya kufanya presentation juu ya medical tourism, na leo hii tulikuwa tumekutana na idara ya magonjwa ya ndani kwa maana ya internal medicine, ambapo tulikuwa na madaktari takriban 70 tukijadili juu ya concept ya medical tourism, lakini kuangalia ni kwa namna gani GEL Medical Tourism Agency inaweza ikashirikiana na hospitali ya Taifa Muhimbili pamoja na madaktari wake katika kuhakikisha wagonjwa wanapata huduma ya afya kwa wakati, kwa ubora wa hali ya juu, lakini pia kwa gharama nafuu. Medical tourism ni concept ambayo imekuwepo toka enzi za manabii na ni ile hali ya binadamu kusafiri kutoka eneo analoishi kwenda katika eneo jingine kufuata huduma ya afya ambayo haipatikani katika eneo analoishi. Kwa hiyo tuna watu wengi sana wanapata changamoto za kiafya, lakini huduma pale anapoishi haipo. Hivyo huwa wanalazimika kusafiri kutoka pale, aidha kutoka eneo moja ya nchi kwenda katika eneo lingine au kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Hii ndio medical tourism. Sasa ili mtu aweze kusafiri kutoka eneo analoishi aweze kufikia sehemu ambayo huduma ya afya inapatikana, mara nyingi huwa anahitaji msaada wa mtu ambaye ataratibu na kusimamia ile safari yake. Kwa hiyo GEL Medical Tourism Agency tunamsaidia mtu huyu kutatua changamoto yake kuanzia hatua ya kwanza kabisa, ambayo ni kutambua hasa ni nini shida yake ya msingi ambayo inamsumbua. Tuna timu ya madaktari ambao kazi yao ni kureview wagonjwa wote hadi kujua mgonjwa huyu ana shida gani, lakini pili, kujua mgonjwa huyu sasa ufumbuzi wake unaweza ukapatikana wapi. Je, ni ndani ya nchi au nje ya nchi? Kama anaweza akatatuliwa ndani ya nchi, ni jukumu la GEL Medical Tourism Agency kuhakikisha huduma anaipata. Kama haiwezekani kutatulika ndani ya nchi, ni jukumu letu pia kuanza mawasiliano na hospitali za nje. Kwa hiyo tunashirikiana na hospitali katika nchi mbalimbali ikiwemo China, ikiwemo India, ikiwemo Thailand, ikiwemo South Africa, ikiwemo Malaysia, Ujerumani, Marekani pamoja na nchi mbalimbali duniani. Jukumu letu lingine pia ni kuhakikisha wagonjwa ambao wanatoka katika nchi zinazotuzunguka wanatamani kuja kupata huduma ya afya Tanzania, lakini unakuta kwa bahati mbaya hawajui wapi pa kuanzia, nini wafanye, lakini ni daktari yupi anaweza akawa sahihi katika kutatua changamoto yake. Kwa hiyo sisi kama GEL Medical Tourism Agency tunabeba hilo jukumu lote la kuratibu na kusimamia mchakato mzima wa safari yao kutoka katika nchi zao kuja Tanzania. Tunawatafutia hospitali sahihi ya kutatua changamoto yao, lakini pia tunawaunganisha na daktari ambaye anaenda kutatua changamoto yao ya kiafya. Baada ya mkutano wetu huu wa leo na madaktari kutoka hospitali ya Taifa Muhimbili, niseme tu kwamba umekuwa ni mkutano wenye mafanikio makubwa, na kimsingi tumekubaliana kwamba wagonjwa ambao tutakuwa tunakutana nao au wagonjwa ambao watafika kupitia GEL Medical Tourism Agency kutoka katika mikoa mbalimbali, lakini pia kutoka katika mataifa mbalimbali kuja Tanzania, sasa wanaweza kupata huduma ndani ya nchi kwa kushirikiana na madaktari wetu bingwa waliopo ndani ya nchi. Lakini pia madaktari hawa hawa pindi wanapokutana na changamoto za kiafya ambazo haziwezi kupatiwa ufumbuzi ndani ya nchi, sasa tumewarahisishia kuweza kuwapa referral kupitia GEL Medical Tourism, kwa sababu ni taasisi ya Kitanzania ambayo ipo ndani ya Tanzania na inaendeshwa na Watanzania ambao tunaongea lugha moja, kitu ambacho kitakuwa rahisi sana kwa wagonjwa wao kuweza kupata hizo huduma ambazo madaktari wanazitaka, kwa sababu kumpa rufaa mgonjwa kama huduma hiyo hawezi kuipata pia ni kumsaidia mgonjwa. Tupo tayari kufanya juu chini kuhakikisha tunatoa huduma kwa ubora unaostahili.